Vipi mwanangu?
Ah, kama kawaida.
Sasa yule mzee unajua amenipigia. Ambia tufanye mchakato ni tumuandalie ile shamba pale bondeni. Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo mangu anaandaa mazingira nini twende tukapiga kile kipande, si unajua mvua zinakuja. Fanya hivyo basi mwanangu. Yaani ile tujitahidi yani ile issue yani tuimalize faster yani chap kwa yani yule mzee yani nini? Mazingira yake yani nadhani tumeelewana sasa.
Oh. Kwa serious basi mwanangu. Mbona una mambo ya kijinga wewe?
Hamna. Sasa nabidi sasa mi jembe langu limezingua.
Kwa serious basi.
Jembe langu mimi limezingua. Sasa wewe fanya mchakato nini? Kenda kwa Juma nini? Rudi na majembe mawili.
Nitakuja na nitakuja na. Ah, basi bali mwanangu, kama vipi hamna noma. Fresh.
Basi ndio hivyo. Yani mwanangu yani tukipiga ni fresh madini yanazidi kumiminika kwa sababu yale mashamba yote yanahitajika kulima mwanangu. Kwa hiyo tujitahidi muda mchache tu mzee tumwambie fresh afu utaona tu mwenyewe.
Oa unazingua ujue mwanangu.
Basi ndio hivyo mwanangu yani.
Nisimaindishi bana depo zako za kijinga jinga mwanangu.
Sawa, nataka ucheke peke yako mwanetu.
Napenda washikaji kama hawa. Mtu anapata dili hataki kupiga peke yake, anakuja na kushirikisha nini? Ndio maisha yanavyotakiwa. Lakini sio watu wengine wapuuzi wapuuzi, mtu anakuja kila ukiongea naye anaongea na wewe mambo ya kipuuzi puuzi tu. Mambo ya starehe starehe tu, jana ameendekeza mbele. Kwa hapa kwenye saa ngapi? Saa 9, saa 10, saa 9. Saa 10 ndo nitamcheki huyo. Mwenyewe atabiri.
Mrembo. Yaani mrembo umenimaliza vibaya sana. Yaani nimekusimamisha hapa leo, yani nataka tumalizane. Yaani nikumalize kila kitu yani nilichokuwa nacho yani nikimalize kwa ajili yako. Yaani nimekuelewa. Nimetokea kukuelewa vibaya sana. Nadhani mwenyewe unafahamu yani. Uzuri uliokuwa nao yani hapa kijijini yani unamtesa kila mtu, lakini zaidi ni mimi yani. Yaani unanitesa vibaya. Na leo hapa nimekuwa kama zari yani, nimeona hapana. Ngoja tu niutoe ukweli wangu kwako. Nakupenda, yani nakupenda sana.
Umemaliza?
Siwezi kumaliza kuelezea hisia zangu kwako. Yaani hata kama ni kitabu naweza nikaandika hata vitabu 200 kwa ajili yako mrembo. Kueleza tu hisia zangu kwako.
Kwanza umeupoteza muda wangu mwingi sana hapa. Nikajua unataka kuongea na mimi kitu cha maana, kumbe ni upuuzi mtupu. Sasa mimi naanzaje kuwa na wewe? Hivyo ulivyo tu. Unajua mwanaume kabla hujamsimamisha mwanamke, unatakiwa ujiangalie kwanza juu mpaka chini. Huyu nenda kuongea naye, je, naendana naye? Kwanza cha kwanza hujaoga. Wiki nzima nadhani hujaoga, maana unanuka kibeberu hatari. Pili, hata mswaki kinywani kwako hujapiga mswaki. Maana unaona kama timu ya Yanga imehamia mdomoni mwako. Tatu, uso mzima umejaa matongotongo. Unaanzaje kunisimamisha mimi na kuanza kunitongoza?
Kama swala la kuto kuoga, nadhani unaijua hali ya maji hapa kijijini. Alafu mimi mbona ensamu sema hizi ni nguo zangu tu za kazi. Kama unahitaji niwe hivyo ambavyo unahitaji, mimi nitaenda kubadilisha pamba hizi afu nitaoga vizuri afu tukutane tena.
Sasa una UHB gani? Eh?
Sikiliza nikwambie. Popote pale utakaponiona, popote usije ukasubutu kunisimamisha mimi. Mbwa wewe.
Poa.
Mambo vipi?
Shwari, karibu.
Asante. Nimezunguka nyumba nzima na kuita haupo. Kumbe umekuja kutulia kwenye maeneo yako ya kujidai huko.
Nipo hapa napunga punga upepo.
Haya bwana. Mimi bwana best yangu nimekuja hapa kwa mambo haya mawili. La kwanza nimekuja kukusalimia. La pili nimekuja kukuambia kuhusu yule rafiki yako yule. Kiukweli rafiki yako kanikosea heshima sana leo. Tumekutana mimi na yeye leo asubuhi. Akanisimamisha. Tena akanisimamisha kwa dharau. Nikajua anataka kuniambia kitu gani cha maana. Au mimi nimetokea kukupenda, mrembo, sijui na nini, oh kama vipi tukubaliane, twende maeneo. Kiukweli, yani nimemchamba, unajua kumchamba kama unavyonijua. Sikumbakisha hata kidogo. Unaona, kiukweli mimi ile hali ilinichukiza sana. Nikamwambia hivi, popote unaponiona, nione kama kinyesi cha mlevi. Kanikera sana. Nikaona hata hii haitoshi. Anaweza akarudia tena siku nyingine, ngoja niende kwa rafiki yake. Nikamfikishia hizi taarifa, umwambie mimi ni mwanamke ambaye nina misimamo yangu na ninajielewa na najitambua pia. Sio mwanamke tu ovyo ovyo kama alozoea hapa kijijini. Nina misimamo yangu mimi. Yaani mimi sijalalamika sana ile kunitongoza kwa sababu kutongoza ni hali ya kawaida kwa mtoto wa kike. Lakini zile dharau yani kama ananiweza sana, yani kiukweli mimi sijapenda. Naomba ukae naye umwambie kwamba bwana yule sister hapendi dharau.
Kwa hiyo amekutongoza leo.
Serious kabisa kanitongoza. Na utongozaji wake sio heshima, sio wa adabu, wa kumkosea mimi heshima.
Sasa yule kafikiria nini mpaka anakutongoza hivyo? Mimi afu yule mbona ana tabia za ajabu ajabu. Mimi mara nyingi sana huwa namwambia awe makini. Yaani mimi yule ni rafiki yangu, lakini yule ana tabia za kipuuzi puuzi sana. Ana mambo ya kijingajinga sana. Sasa yule anakuwezea wapi wewe? Unacheka nini?
Ndugu yangu, sina kusaidia kucheka au kosa langu liko wapi?
Sasa mimi umeniona na fly hapa. Alafu mimi sipendi dharau juu. Mimi sipendi dharau juu. Nakwambia ukweli kabisa, sipendi dharau. Tunazungumza tuzungumze vizuri. Mimi una maswala ya kuniletea taarifa kama hizo afu unajua kumbe mwenyewe kabisa.
Basi ndugu yangu, tusigombane mambo madogo tu. Mimi nilitaka tu kukupa kampani.
Mimi sipendi dharau. Umekuja hapa, umekuja tuzungumze. Kwa serious tuzungumze vitu vya msingi. Maswala ya kunicheka cheka mimi simaindishi ujue.
Basi sawa ndugu yangu, mimi naomba nikuache niende nikaendelee na majukumu mengine. Ila mfikishie bwana. Na kuamini rafiki yangu, mfikishie hizo taarifa.
Na yule pale anafanya makusudi tu kwa sababu hakuna ambacho yeye hakijui. Mimi ninavyoishi na wewe ndivyo mimi na wewe tumeanza kufahamiana. Mimi nimemtambulisha kwako wewe. Ile yeye anatakiwa afuate misingi ya kwangu mimi, anatakiwa aishi vile mimi ninavyoishi na wewe. Sasa inakuwaje yani anavuka mipaka kiasi hicho? Mimi siwezi kulifumbia macho. Huo ndo ukweli kabisa. Alafu anajifanya akipata kitu kidogo anakuja kunishirikisha, akipata kitu kidogo anakuja kunishirikisha, anajifanya na mambo yake, anajifanya mtu wakati kumbe hana chochote. Niambie ukweli lakini hujamkubalia.
Aka, sijamkubalia Samia wa nini yule? Wa nini mie?
Sawa.
Haya poa.
Basi poa bwana.
Ukipata wakati huo unakuja bana tupige pige story hata kidogo. Hivi jamaa ananitafuta nini mimi? Ananitafuta nini mimi? Yaani anajifanya mtu kweli kwangu wakati kumbe hamna chochote. Anaenda kumtongoza huyu. Yeye anahusika nini na huyu? Haya, vipi kama amemkubalia? Eh? Haya, hapa ananiambia kwamba hajamkubalia, lakini mimi najuaje kuhusiana naye? Yeye jamaa anajifanya ana akili sana kuliko mimi. Mimi sio chizi kama unavyonifikiria mwanangu. Takuja kuzinguana kwa vitu ambavyo vinaepukika.
Sasa mwanangu, yaani mimi muda wote umenigandisha kule shambani, nasubiria utatokea hapo, utatokea kule, lakini sikuoni. Nimepita kwa Juma pale nakutana na majembe yani. Nikajiuliza mwanangu vipi? Yaani umekaa tu hapa mtaani yani. Kwa hiyo sasa ile issue yetu inakuwaje kwa?
Kwani wewe unanichukuliaje mimi?
Kukuchukuliaje kivipi yani?
Yaani wewe sikiza nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu ambacho wewe utakifanya mimi nisikijue. Mambo yako ya kipumbavu pumbavu hayo unaoyafanya mimi yote mimi najua. Alafu unajifanya mwema tu kwangu. Unakuja unaniambia ambia tu vitu vya kijingajinga, unajifanya mtu wa maana sana, unajifanya mtu wa maana sana mwenyewe. Unaleta mambo yako ya kipuuzi puuzi hapa. Kumbe unanizunguka, si ndio?
We mwanaume na mimi mwanaume. Kama kuna kitu ambacho nakijua mimi nimekifanya, niambie, sio habari za kwanza kuzungusha zungusha tu. Unakuwa kama unataka kuimba taarabu blaza.
Wewe umefanya nini leo? Umefanya nini leo? Mbali na kuja kwangu hapa kuniambia kuhusiana na kazi, wewe kuna tukio ambalo umefanya. Alafu unacheka. Oh, unacheka. Mimi naongea na wewe unacheka mwanangu.
Hamna.
Wewe lofa eh? Wewe unaniona mimi mpuuzi, si ndio? Haujui ulichokifanya. Kwa nini umeenda kumtongoza yule sister? Wewe hivi wewe una akili timamu wewe? Unamtongoza alafu ili iweje sasa? Unadhania mimi nisingejua, si ndio? Kwa taarifa yako hakuna kitu ambacho yule anaweza akakifanya alafu mimi hapa nisijue. Chochote anachokifanya lazima mimi aje kunishirikisha. Wewe unachukulia poa vipi sasa? Mimi kukutambulisha au kukutanisha na yeye, kwa hiyo ndo nimefanya nimefanya makosa, si ndio?
Blaza, nikuulize kitu kimoja. Kwani wewe yule demu wako? Wewe si mshikaji wako?
Pumbavu wewe. Nyamaza alafu nakwambia kabisa nyamaza. Swala la ushemeji hapa linakujaje? Wewe kuna nini ambacho unakijua wewe? Kuna nini unachokijua? Oh mwanangu, usinichukulie poa kiasi hicho ujue. Alafu nishakwambia mara kadhaa, ukiongea na mimi kuwa serious. Sitaki mambo yako ya kipuuzi hapa.
Hamna, mimi sijacheka.
Kwa hiyo unafanya vitu makusudi kwa sababu ya kutamba na hizo dharau zako. Oh, mimi nina dharau kudededeke, mimi nina dharau kishenzi kuliko mtu yote hapa kijijini. Yaani usinichukulie kama unavyonichukulia. Mimi nakuheshimu ujue. Tunapoongea vizuri na
Sasa blaza, kwani wewe baada ya kupata habari hizo yani ndio umesababisha yani si yani kustop kazi za watu yani kwa sababu ya mwanamke tu? Hivi kweli mwanamke? Haya sasa, haya umekaa hapo umekasirika kisa mimi nimemtongoza yule mwanamke. Umeingiza shilingi ngapi?
Kwa hiyo wewe ulichokifanya umekiona ni cha maana, si ndio? Unajiona upo sahihi mwenyewe na akili zako, si ndio? Oh mwanangu, mimi nakuheshimu ujue. Yaani nakuheshimu kishenzi mwanangu. Yaani hakuna yaani fanya makosa yote lakini sio kwa yule mwanamke. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Maswala ya mimi nimekutambulishaje, sijui kimefanyaje fanyaje, hiyo haikuhusu. Hata kama ni dadangu, kama nani yangu, wewe wewe vipi? Utakuja kuzinguana.
Mi Mimi nimekusoma kuhusiana na hilo hapo hilo. Poa basi mimi nimeenda long yani nimeteleza. Sasa lakini sasa blaza vitu kama hivi usifanye sisi tukaache kwenda kufanya kazi za watu. Hilo limeisha sawa, mimi nimeenda long. Lakini sasa tutambulishane kama yule shemeji au vipi? Maana yani ile kumaindi huko sio pa kawaida yani.
Ondoka.
Kwa hiyo kazi ya watu tunaenda kufanya au vipi?
Sipendi dharau. Wewe oa unacheka au sio? Unacheka mwanangu, si ndio?
Wewe maana tunataka ucheke peke yako tu. Sasa wewe sister ndo nini sasa?
Kuhusu nini?
Uelewi ya? Mimi na wewe tumekutana polini, nimekutongoza nini, mimi nikajua ameisha. Umetoka hapo umeenda kumchana mchizi, oh, sijui nini, yule rafiki yako kanitongoza sijui nini. Sasa ndo nini sasa?
Kwani wewe ulitakaje?
Mimi nitaka jambo lile limeisha. Wewe mazali ushanichomolea tu, basi fresh nijue hivyo. Au kama wewe ni shemeji yetu, tuchane basi tujue. Maana umetoka hapo umeenda kumpa taarifa mchizi, oh, jamaa yako sijui kanitongoza sijui imekuaje. Sasa ndo nini sasa?
Kumbe mimi nina haki ya kukukataa wewe. Yaani mwanaume mzima mishipa imekusimama unanisimamisha hapa, oh sijui nimeenda kuongea na nini. Yule ni best yangu. Nina uwezo wa kumwambia chochote. Wewe ulitakaje?
Sasa hayo anatokea wapi? Wewe mwenyewe kaba unayo. Mimi na wewe tumetongozana polini ameisha. Wewe umenikataa. Mimi mbona sijaenda kusema, oh nimekutana na yule mchizi wako sijui nini rafiki yako mbona nimemtongoza sijui kanikataa. Mbona mimi sijasema hayo? Wewe sasa kipi kilichokuwasha mpaka kwenda kumchana yule mchizi?
Inaelekea imekuuma sana. Sasa ilivyokuuma wewe ni kama mimi ilivyoniuma siku ulivyonisimamisha na kunitongoza kwa dharau. Dharau ndio imekuponza. Kwanza mwanaume anatongoza vile. Eh? Unanitongoza ni kama unaniweza, ni kama mwanamke ambaye unaniweza sana. Haya mimi nishamfikishia taarifa. Wewe ulikuwa unatakaje? Uwezo huna uwezo wa kunifanya chochote. Nishamwambia. Wewe ulikuwa unatakaje?
Hizo dharau unazoleta hizo. Na hiyo yote unajua nakuheshimia kwa sababu nini? Mchizi ndo hivyo tu yani. Ile maana juzi nimemkuta kafula. Najua na hizo utaenda kumfikishia, wewe kamfikishie. Lakini mimi nimekupa taarifa yako. Tukimalizana mimi na wewe yameisha. Habari unatongozwa mtoto wa kike unaenda kuachana na watu wengine sasa ndo nini? Wewe mwenyewe jifunze vitu vingine kuvumilia. Kwa hiyo ungenikubali nao ungeenda kumwambia mchizi, nimemkubali yule mchizi wako au vipi? Angalia bana siku nyingine wewe ukishanchana kausha tu. Sio unaenda kumtangazia mtu.
Maneno ya mkosaji. Halo, akutake nani babu? Ehe, wewe ndo mwanaume sana hapa kijijini eh? Eh? Nakuuliza wewe ndo mwanaume sana. Kimekuwasha nini bwana wewe kutoa mbaliga zako na kwenda kumwambia kwamba mimi nakutaka? Eh? Unaenda kumwambia yani mimi nakwambia mengine na wewe unasema mengine. Hivi mwanaume una nini kwanza wewe? Kwanza kwa kipi haswa? Nikutake wewe kwa nini? Eh? Kwanza mwanaume yenyewe yani kama wanaume wenyewe nimekosa hapa kijijini kote, siwezi nikakufuata mwanaume kama wewe. Umeshanielewa eh?
Mimi jamani, mimi nimeenda kuongea naye nini? Eh? Mimi nilichokifanya nimeenda kumpa maelezo kwa nini amekuja kukutongoza wewe. Eh? Kwa sababu wewe ulinifuata ukanipa maelezo, ukaniambia kila kitu. Mimi sijapenda, mimi nimeumia. Eh? Nimechukia, sijapenda hivyo alivyofanya. Eh? Sasa mimi unakuja kunisema sasa hivi hapa unanisema kwa sababu gani jamani?
Wewe hujui tu maneno gani ambayo ameniambia. Kama ungekuwa umemwambia maneno hayo nilokuambia mimi, asingekuwa ananiambia vile kwa dharau. Oh, mimi sijui wewe mimi nakutaka. Kwa mwanaume gani haswa wewe? Ne? Mwanaume huna hata nyama za kushika. Na kushikia wapi wewe? Eh? Tuendelee kucheka, unanyamaza nini? Tuendelee kucheka tena wewe usiniletee ugonjwa wako wa kucheka cheka hapo. Usiniletee ugonjwa wako wa kucheka cheka. Mimi umenikera, yani umenikera haswa. Yaani mimi na wewe tunakaa tunaongea vizuri, tunaelewana vizuri. Unamfuata unamwambia maneno ya kipuzi. Eh? Hivi mimi wakukutaka wewe? Kama yeye nimemkataa mwanaume tafutafu na nyama zake, nitakukubalia wewe mtu ambaye huna hata nyama? Eh? Au kwa sababu ya midevu yako umefuga mwenyewe unajiona mkubwa hapo kwa sababu ya midevu. Hiyo midevu unafuga kunguni wewe. Eh? Kuanzia hivi leo unavyozungumza, sitaki urafiki na wewe, sitaki ujamaa na wewe, sitaki kitu chochote na wewe, kwa sababu mimi nishakuona wewe ni mnafiki kwangu.
Kwa hiyo Kwa hiyo wewe hutaki kuwa na urafiki na mimi kwa sababu tu ya kwake yule. Eh? Hivi kabisa jamani, mimi na wewe tuna muda gani kwenye best friend wetu jamani?
Wewe ni rafiki mnafiki, huna chochote wewe hapo ulipo wewe. Kumbe unanitangazia mimi mabaya mtaani mzima, kijiji kizima hiki najua mimi nakutaka wewe. Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho? Cheza, utacheza sana kwa maneno yangu. Cheza tu, utaendelea kucheza sana. Fezuri mkubwa wewe. Hivi yaani hakuna siku ambayo umenitibua kama leo. Umenitibua sana. Mwangalie kwanza. Mtume. Jamani. Anakufa.
Ndugu yangu, ujue nimekutoa mbali na nyumbani, nimekuleta hapa, nataka tuongee. Nadhani una tatizo lingine ambalo sisi watu wako wa karibu umetuficha, sijui imekuwaje. Maana hali nilokukuta nayo kusema kweli si ya kawaida. Nimekukuta umedondoka kwenye ile nyumba ya yule mzee pale ambaye amehama. Yaani umechafuka chafuka yani. Nikajiuliza ndugu yangu amepatwa na nini? Nikikuangalia kwenye mwili wako hakuna jeraha, labda kusema umegongwa na nyoka au nini. Hakuna. Kuna nini hasa chingine ambacho kinakusumbua?
Mimi mbona nipo sawa tu. Mimi sina tatizo lingine lolote lile. Kwa yani hicho unachoniambia wewe mimi naona kama yani sijui nikuelezee nini yani. Kwa sababu mimi ninachokijua mimi nipo sawa. Au mambo mengine hayo labda tu wewe unacheka nini?
Iko na ambacho unakificha ndugu yangu. Ipo siku kitakutokea sehemu mbaya. Sehemu ambako inawezekana ikasababisha ukatokwa hata na uhai. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi ni mtu wako wa karibu. Tunashare vitu vingi sana. Sasa hali niliyokukuta nayo si ya kawaida. Maana ni zaidi ya mtu ambaye alizimia. Yaani kuna kitu sijui kitu gani ambacho, maana yani ulikuwa ni mtu ambaye ile sehemu yote yani kama ulikuwa una vibrate, yani sehemu yote ile, yani nikiangalia hivi kuna mzunguko kama mtu ambaye yani labda alikuwa anaburuzwa hivi. Sio hali ya kusema labda umedondoka tu pap umezimia, hapana. Ni kama mtu ambaye alikuwa.
Bwana, achana na habari hizo bwana. Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Wewe umeenda kuongea nini kwa yule mwanamke? Umeenda kumwambia nini? Kwa sababu wewe ni mnafiki unajua. Yaani wewe ni mnafiki, ukubali ukatae, wewe ni mnafiki. Mimi nazungumza na wewe vitu vingine, wewe unaenda Mimi nazungumza na wewe vitu vingine, unaenda kuongea vitu vingine kabisa. Mimi lengo lako nini labda? Mimi nigombane naye, si ndio? Alafu Yaani ili ufaidi nini yani? Yaani wewe unajisikiaje unapopeleka mtoto wa kiume, unapopeleka taarifa tofauti na unavyotakiwa kuzungumza, unajisikiaje yani? Unajisikiaje? Vitu vingine tumia akili wewe.
Sasa ndugu yangu, yaani wewe bado unayo ya yule mwanamke. Mimi nimekuletea hapa jambo la maana. Yaani mimi wewe nimekukuta katika hali mbaya. Nimekuja hapa nataka nijue tatizo lako nini nikusaidie katika hili. Unaleta tena habari za yule mwanamke. Yule yule ndo amesababisha sisi tusiende kufanya ile kazi ya yule mzee kule bondeni. Sasa hizi tena unaleta habari tena ya yule mwanamke. Mimi nilivyokutana naye nilichomwambia ni kwamba mimi na yeye tulitongozana huko polini. Habari ya kukufikishia wewe taarifa imekuwaje? Wewe ni kama nani yake? Nilichotaka mimi kujua, maana wewe ulinificha na ukanitimua. Nimehitaji kujua kwamba je, kuna mahusiano kati yenu? Niko tu, hakuna lingine la ziada. Mimi nahitaji kujua mustakabali wa afya yako. Wewe unakuja kuniambia habari tena za yule mwanamke hapa.
Usichokijua kitu kimoja. Mimi yule mwanamke yule namjua kuliko unavyofikiria wewe. Na ndio maana mimi ni wa kwanza kufahamiana naye kabla ya kwako wewe. Wewe nimekutambulisha kwa yule. Mimi hapa ndo wa kwanza kufahamiana naye. Kwa wewe hutaki kunihadisia mimi chochote. Kama ungeongea Oa, huwezi kuwa serious, ndio? Mara ngapi nakwambia ukiongea na mimi kuwa serious?
Najitahidi sema ndo hivyo. Wewe mwenyewe sasa unachokifanya huko unadhani mimi nawezaje kukaza?
Acha mambo yako ya ajabu ajabu, umesikia? Alafu mimi urafiki wa kinafiki nafiki kama unaona urafiki wa kinafiki nafiki unaoleta wewe mwanangu, tutakuja kuzinguana kabisa, kwa sababu mimi moja kati ya sababu zilizonifanya mpaka niwakatae washikaji wote hapa kijijini ni tabia kama hizo. Alafu nakuona kabisa wewe unashindwa kuishi maisha yangu mimi, unashindwa kufuata mifumo ya kwangu mimi. Tutakuja kukataana kweli kweli, kwa sababu mimi
Kwa hiyo mimi na wewe hatuwezi kujadili mambo yetu pasi na kuingia yule mwanamke. Nahitaji kujua mustakabali wa afya yako. Achana na habari za yule mwanamke, nilishakwambia niliteleza. Wewe akikuletea habari zingine zozote nadhani sijui ana shida ya kutugombanisha baina yetu. Mbona sisi tulikuwa tunafanya mishe zetu vizuri tu. Lakini tangu nimemtongoza yule mwanamke, ndugu yangu, imekuwa mimi na wewe kama chui na paka. Hapa nimekuletea jambo la maana kujua mustakabali wa afya yako, lakini tena umeingiza habari za yule mwanamke, unataka kugombana na mimi.
wewe ndo naye ataka hayo. Wewe ndo naye ataka hayo, unajua. Kwa sababu mimi wewe kama ungekuwa unafanya ninavyokuambia mimi tusingegombana. Tunagombana kwa sababu wewe unajifanya una mambo yako. Wewe ni mnafiki. Mimi nakwambia wewe ni mnafiki. Unajua amekuja kunieleza nini? Wewe unajisikiaje labda? Yaani unajisikiaje labda? Mimi masuala kama hayo mimi simaindisho, umesikia? Alafu ushikaji wa kinafiki nafiki nakwambia tena tena na tena. Sitaki ujue. Yaani huwezi kukaa na ushikaji Kwa hiyo wewe unashindwa kunielewa mimi, si ndio? Pamekushinda, si ndio? Tembea. Toka!
Ila ndugu yangu, angalia, hii siku ya pili mimi na wewe tunashindwa kupata mwafaka kisa yule mwanamke. Sio mtu mwema kwako.
Wewe una faida gani kwangu mimi sasa? Mshikaji kwani amekuwaje huyu?
Kwa nini umekuja tena bila taarifa yoyote? Hivi kwani nyinyi mnanichukuliaje mimi? Nimeamua kujitenga mbali na familia nikiwa na dhamira yangu. Mimi ni mtu mzima. Mimi hakuna kitu mimi najua zuri na baya. Maamuzi yoyote ambayo mimi nayafanya kuhusiana na maisha yangu ni maamuzi sahihi kabisa kulingana na uelewa nilionao. Kwa nini umekuja?
Familia imenituma.
Familia imekutuma ili uje kuniangalia mimi? Narudia tena, kwani nyinyi mnanichukuliaje mimi? Hivi wewe uje kuniangalia mimi, uniangalie nini sasa? Mimi sio mtoto, mimi ni mtu mzima, yaani mdogo wangu mwenyewe ambaye mimi nimekulea, nimekubeba eh? Leo hii uje kuniangalia mimi unaniangalia unakuja kuniangalia nini? Sikiza nikwambie kitu kimoja, sihitaji kuwa na mtu yoyote katika maisha yangu, haswa kutoka kwenye familia yangu. Kwa hapa nilipofikia inatosha. Nahitaji kuendeleza maisha yangu nikiwa mwenyewe. Hivi mnajisaulisha? Ni heri niishi na watu baki kuliko familia yangu. Sihitaji uwepo katika hili eneo. Naomba ufanye haraka sana uondoke.
Kaka, mimi nachoangalia usalama wako, na mimi sijali una mapungufu gani au una tatizo gani. We ni ndugu yangu, sio wote wanapenda hiyo hali uliokuwa nayo. Sidhani kama wanaweza kuvumilia watu wa huku. Ndio maana nimejitolea kuja hapa. Siwezi kuondoka kokote, lazima nikuangalie kakaangu.
Mimi sikiza nikwambie kitu kimoja. Mna muda gani kama familia hamjui chochote kuhusu mimi? Kama sio unafiki ni nini? Hivi haujui sababu iliyonitoa mimi nyumbani na kuamua kuja kutafuta maisha yangu? Nilifanya maamuzi sahihi. Mimi nimefanya maamuzi sahihi kabisa, wala sijutii kwa nilichokiamua.
Kwa nini hukuwahi kuniambia kwamba una tatizo lingine zaidi ya hili ambalo mimi nalifahamu? We ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Alafu sikuwahi kuwa na rafiki ambaye nimemweka moyoni na kumpa thamani kama wewe. Mimi sikujua haya yote. Na sijui kwa nini ulishindwa kuniweka wazi kwa hilo tatizo lako uliyokuwa nalo.
Laiti kama mimi ningejua matatizo ulionayo, nisingeongea kupitiliza vile. Kiukweli ile hali imeniogopesha sana. Vitu vingine sio vya kuvificha rafiki yangu, kwa sababu mimi naamini katika marafiki zako wote wa hapa kijijini, mimi ndo msiri wako na mimi wewe pia ndo msiri wangu, kwa sababu ni marafiki ambao tumeshibana sana. Mimi nilikuwa nahitaji tu kujua lile tatizo ambalo mimi nimekuona nalo pale ilikujia tu kwa muda ama ni tatizo ambalo ulikuwa nalo kama hilo tatizo lako la sasa hivi.
Ningewezaje kukwambia? Sio rahisi kama unavyofikiria wewe. Mimi labda nikwambie kitu kimoja tu. Hakuna binadamu yoyote ambaye amewahi kunihurumia mimi, kuanzia kwenye familia yangu mpaka jamii kwa ujumla. Machoni pa wengine mimi naonekana kituko tu. Hakuna ambaye anajua kuwa hili ni tatizo kwangu. Ni vitu ambavyo mimi binafsi sipendi kuviongelea mara kwa mara. Najisikia vibaya sana. Matatizo yangu ndio sababu pekee inayonifanya mpaka nijitenge mbali na familia yangu. Hakuna yeyote ambaye ana huruma na mimi. Wewe mwenyewe umekuwa shahidi. Hata kwenye vikao vya hapa kijijini, hakuna chochote ambacho mimi naweza kuchangia nikaonekana. Hakuna chochote ambacho mimi naweza nikachangia nikaonekana kuwa ni mtu. Kila mtu ananiona mimi kama kituko tu. Aina ya maumivu ambayo nipo nayo kutokana na matatizo yangu ni Mungu peke yake ndo anayejua. Ukweli ni kwamba hata hilo tatizo la kudondoka sio jipya. Ni moja kati ya matatizo niliyokuwa nayo. Na hii huwa inatokea pale ambapo ninasemwa. Kwa sababu mimi ni moja kati ya watu ambao sipendi kubishana, sipendi makwazo. Kuna wakati natamani kuzungumza kuliko uwezo nilionao. Lakini ninapojikuta kuwa siwezi, hali hiyo ndo inaponizidi nguvu na kujikuta naishiwa nguvu kabisa na kudondoka. Sikuwa na ujasiri wa kukueleza haya, na ndio maana hata hili tatizo lingine ambalo kila mtu analifahamu huwa linatokea na mtu analifahamu pale tu linaponishinda, lakini sio vitu ambavyo mimi napenda kuvizungumzia. Ni hivyo tu.
Pole sana. Na labda nikuahidi kitu, nitakuwa niko pamoja na wewe kwa njia yoyote ile. Nitakupenda, nitakujali, na naomba kuanzia leo hii uwe huru kwa chochote kile. Kiukweli hii hali imeniumiza sana na imenifanya nijione kama ni mkosefu sana kwako. Naona kama ile hali mimi ndo nimekusababishia. Kiukweli naumia sana. Naomba unisamehe sana. Sitorudia kukukwaza, sitorudia kukuongelea maneno makali. Naomba urafiki wetu uzidi zaidi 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 na hapo. Nitakuwa niko pamoja na wewe kwa chochote kile. Wewe ni rafiki yangu.
Tena ni rafiki kama ndugu. Tunasaidiana mambo mengi sana. Lakini hujawahi kuniambia chochote zaidi ya tatizo lako hili ambalo mimi nalifahamu. Naomba nikuombe kitu. Kuanzia leo naomba kuwa huru kwangu. Tatizo lolote ambalo uko nalo, naomba usinifiche kuniambia. Nipo bega kwa bega na wewe. Kuwa na amani kwangu.
Mimi nimekusamehe. Wala wewe hauna makosa yoyote kwangu. Kinachonishangaza, wewe ndio binadamu wa kwanza kunionea mimi huruma hapa duniani. Hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kuonyesha upendo wa dhati kutokana na madhaifu nilionayo. Najisikia vibaya sana kwa sababu kila nikijaribu kuvuta taswira aina ya malipo wa wema wako, mimi sijui, yani sijui naweza kukulipaje, sijui. Ni kitu cha tofauti sana. Umekuwa ni zaidi ya rafiki kwangu, wala sitaki ujutie katika hili, kwa sababu sio wewe uliyetaka niwe hivi, bali ni mipango ya Mungu. Ombi langu tu kwako, usiache kuniombea, mbali na huruma na moyo wa msaada ulionao kwangu. Ni hivyo tu.
Siwezi kuondoka kakaangu. Hali yako sio mzuri kuishi peke yako. Unahitajika uangaliwe kila sehemu na kila uendapo. Kaka, jionie huruma hali yako. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi hapa siwezi kuondoka mpaka wewe uwe na familia yako. Najua ukiwa na familia, wao ndo wataweza kukusaidia. Hata ukianguka wanaweza kukuokota. Sasa hivi upo peke yako, atakuokota nani? Afu unahitaji mimi niondoke? Siwezi. Nipige, niumize unavyoweza, lakini mimi siwezi kukuacha kakaangu ukiteseka. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Sio kwamba mimi napenda hiyo hali yako uliokuwa nayo. Sipendi, sihitaji. Na usichokijua kakaangu, mimi naomba Mungu kila kukicha ili hali yako iweze kuwa sawa. Ni hilo tu kakaangu.
Kwa hiyo umeamua kubaki na msimamo wako, si ndio? Kwa hiyo ni kwamba unahisi wewe uko sahihi zaidi kuliko mimi, si ndio? Labda mimi nikwambie kitu kimoja tu. Hakuna kitu nachukia katika maisha yangu kama unafiki.
Sawa. Kama umeamua kubaki na msimamo wako kuwa huwezi kuondoka katika hiki kijiji, endelea. Ishi utakavyotaka wewe. Lakini kitu kimoja, omba Mungu uwe na dhamira hiyo hiyo. Lakini kama kuna ukweli mwingine nje ya huu, nitakufanya kitu kibaya ambacho familia na ukoo kwa ujumla havitakaa vikaja kuamini. Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu mzima, sihitaji usimamizi wowote. Nimejifunza vingi sana kwa huu muda mchache ambao nimeutumia kuishi bila mtu yoyote katika familia yangu. Inatosha. Imani yangu inaniambia kwamba nina uwezo wa kuishi popote bila mtu yoyote duniani. Naumia sana kwa udhaifu nilionao. Sio kama napenda, lakini dharau, kejeli, kashfa na maneno yasiyofaa katika familia ndio vitu pekee ambavyo vimenifanya mimi niumie zaidi kuliko udhaifu nilionao. Nikwambie kitu kimoja tu. Pamoja na kwamba wewe unaisema bado upo kwa dhamira ya kuniangalia mimi, mimi mwenyewe najiangalia, kwa sababu mimi ni mtu mzima, ninajielewa. Ni kweli ndio mimi nahitaji msaada tena sana tu, lakini sivyo kama mnavyofikiria nyinyi. Labda mimi nikwambie kitu kimoja tu, kwa niliyokutana nayo, kwa nilivyojifunza kutoka kwenye familia yangu, imani yangu inaniambia kabisa hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akanisaidia kama vile ambavyo mimi nahitaji. Kama nimeweza kuishi mbali na familia, kama nimeweza kuishi mbali bila usimamizi wa mtu yoyote yule, ninachokiamini mimi, Mungu peke yake ndio anaweza akanisaidia mimi. Na ndio maana sijali wala siwazi sana kama mnavyofikiria nyinyi. Basi ni hivyo tu.
Afadhali ulivyokuja, maana kila siku hali ya kakako inazidi kuwa mbaya. Unamsaidia na ukishamsaidia hana jema. Kinachofuata hapo ni lawama tele, mpaka mtu najuta kwa nini umemsaidia. Mara ya mwisho nilimkuta amedondoka, nikamuokota nikampeleka mbali na nyumbani. Fahamu zilipomrudia, nikajaribu kumdadisi nini kinachomsumbua. Baada ya kunijibu akazusha mada zingine, na hizo mada zilikuwa ni lawama tele kwangu mimi. Ni afadhali hata ulivyokuja, labda kidogo sasa hivi atakuwa na amani na atakuwa na mtu wa kumwangalia. Hivi ni nini hasa ambacho kinamsumbua kakako?
Hiyo ni siri ya familia. Siwezi kukuambia siri zake.
Wewe utakuwa ni udhaifu, ila utajua tu.
Sawa, mazali ni siri na wewe tayari umekuja, basi ni jambo jema, maana ingekuwa labda ni mtu wa kuondoka, ilibidi tufahamu nini ambacho kinamsumbua, maana sisi ni rafiki zake, ni watu ambao anaishi nao kila siku. Maana tungefahamu hilo, ingekuwa ni rahisi kumsaidia pale anapopata tatizo. Ila mazali umekuja ndugu yake, basi liache liendelee kuwa siri. Endapo siku mwenyewe ataamua kunifungulia, basi nitajua nini ambacho kinamsumbua. Lakini kuna jambo lingine, ujio wako yani kwangu mimi nadhani na ushukuru sana, yani nafurahi sana umekuja. Kwa huu muda mchache hapa karibuni, yani kuna mambo ambayo yametokea yamesababisha mimi na kaka yako tusiwe tunaelewana. Kuna msichana mmoja hivi ambaye yeye ni rafiki yake sana, na mimi nisingemjua yule msichana pasi na yeye. Yeye ni mtu ambaye amenitambulisha mimi kwa yule msichana. Kama unavyojua sisi wanaume tuna matamanio, na mimi nilivyojua kwamba yule yeye ni rafiki yake, mi kuna siku nilimtongoza yule mwanamke, lakini alinikatalia. Baada ya kunikatalia yule mwanamke, alienda akamuelezea kaka yako. Lile swala likawa limemuumiza sana kaka yako, na mpaka ikafikia hatua kutoelewana baina yetu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kuwa umekuja. Naomba kaniombee msamaha ili tuendelee na kazi zetu. Sasa hivi amekuwa sio mtu wa kushirikiana na mimi. Tuna kazi kibao za watu tumepewa, na hiyo yote ilibidi nizifanye mimi na yeye, lakini kutokuwa na maelewano baina yetu, hizo kazi sasa hivi zimesimama. Kwa hiyo nakuomba sana mdogo wangu, mfikishie taarifa kakako kwamba nahitaji sana msamaha wake ili tuendelee na shughuli zetu kama kawaida. Mimi na yeye tumetoka mbali sana. Kwa hiyo nakuomba mdogo wangu, fikisha hizi taarifa kwake.
Sawa, usijali kuhusu hilo. Yule ndugu yangu nitaongea naye.
Ibrahim,
Naam.
najua umeonyesha upendo. Najua umeonyesha upendo wa dhati sana. Kitendo cha kutoka nyumbani na kuja huku eti kwa ajili ya kuniangalia mimi tu ni kitu ambacho mimi sijawahi kukiona kwa mtu yoyote katika familia yetu, na ndio maana sikuwa na imani na mtu yeyote yule. Unajua nini? Maisha yangu mimi nimeyaweka mikononi mwangu. Imani nilionayo ni kwa Mungu tu peke yake. Siku zote ndo nimekuwa nikiishi hivyo. Lakini kuna jambo moja kwa hapa kijijini, ukweli ni kwamba nina marafiki wawili tu, lakini katika hawa yupo ambaye nahisi najiongopea tu na moyo wangu. Wewe bado mdogo sana, kuna vitu ni ngumu sana wewe kuelewa, lakini ukweli ni kwamba yeye ndo furaha.
Yeye ndo furaha yangu. Mbali na matatizo nilionayo, lakini hajawahi kuyachukulia kama wanavyochukulia wengine. Ni zaidi ya ndugu kwetu. Mimi ndo najua ukweli wa hili. Kuna namna ambavyo mimi najisikia kwake pasi na yeye kujua. Hii ni kwa sababu namuheshimu sana kuliko hata anavyofikiria yeye. Inaniwia ugumu sana kuweka ukweli wangu. Inaniwia ugumu sana kuweka ukweli wangu wazi. Ukweli ni kwamba nasumbuliwa na hisia za kimapenzi kwake. Sijawahi kujisikia hivi kwa mwanamke yoyote yule duniani. Mara nyingi nimekuwa nikiwaza kuhusiana na udhaifu nilionao, lakini yeye amekuwa sababu ya mimi kubadili mawazo yangu haswa kihisia. Najitahidi sana kujizuia kwa sababu nina uhakika mimi sio mwanaume wa aina yake. Simpati kivyovyote vile. Kwanza mimi ni mdhaifu. Nina matatizo ambayo hata yeye hajui undani wa matatizo nilionayo. Pamoja na kwamba hajawahi kujali kuhusiana na hilo. Hajawahi kunitenga. Hajawahi kunionyesha kwamba mimi sio mtu kama wanavyodhani wengine. Lakini pia hata kimuonekano. Yeye ni mwanamke mzuri sana. Tena mzuri sana kuliko mwanamke yoyote hapa kijijini. Najua anakutana na wanaume wengi. Kila mwanaume ana sifa yake. Sina uhakika kama mimi ni zaidi ya wao. Ni mwanamke ambaye ana msimamo sana. Ni mwanamke ambaye ana akili. Ni mwanamke ambaye ana kila aina ya sifa ya kuitwa mke. Pamoja na kwamba hayupo kwenye ndoa, ni zaidi ya rafiki kwangu. Mara nyingi nimekuwa nikienjoy sana nikiwa naye, tofauti na ninavyokuwa na mtu yeyote yule. Ni ukweli usiopingika kuwa mimi nampenda sana, tena sana. Sijui sana kuhusiana na mapenzi kwa sababu mimi sijawahi kushiriki swala zima la mahusiano, lakini nina uhakika kuwa nina uhakika kuwa mimi nampenda sana, tena sana.
Niko hapa kwa ajili ya kukupa furaha. Sihitaji uwe mnyonge. Naomba uniambie, huyo ni mwanamke gani?
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Imekuwa kama zari kukutana na wewe hapa njiani blaza. Vipi salamu zangu ulizipata kwa dogo?
Ameniambia.
Basi blaza, ndo hivyo, sisi wanaume inabidi tumalize tofauti zetu. Mbaya zaidi, wewe mwenyewe unaona shughuli zetu zimesimama kwa sababu tu ya makwazo ambayo tupo nayo. Naomba blaza tulimalize hili swala ili tuendelee na shughuli zetu kama kawaida.
Sikiza nikwambie kitu kimoja mwanangu. Dogo alikuja kweli, akanipa maelezo kuhusiana na wewe. Ameniambia kuwa unahitaji msamaha wangu. Mimi nataka uelewe kitu kimoja tu.
Mimi sio mkorofi kama unavyofikiria. Mimi sio mkorofi kama unavyofikiria wewe. Ninachokitaka mimi hapa ni wewe hapa kujua namna ya kuishi na mimi. Kuna vitu ambavyo mimi binafsi yangu sivipendi. Ukishajua hilo basi inatosha. Eh? Lakini sasa sisi tunajikuta tunapishana kauli kwa sababu naona kabisa tunazungumza lugha mbili tofauti. Mimi nikikwambia hivi, wewe unafanya hivi. Mimi nikikwambia hiki sikipendi, na wewe ndo nakifanya hivyo hivyo. Eh? Sasa ndo nini? Hivyo hatuwezi kuishi. Kama swala la kama swala la msamaha, mimi tayari nimeshakusamehe. Kwa sababu mimi mwenyewe najua sisi binadamu hatujakamilika. Lakini kwa sharti hili moja, achana na yule mwanamke. Habari za kumuongelea yule msichana sitaki hata kidogo, ndugu yangu. Mimi labda nikwambie tu ukweli. Kama hautabadili msimamo wako, yani ni dhahiri kuwa hatuwezi kukaa pamoja. Mimi nina uwezo wa kufanya chochote kile kwa sababu mimi wewe unacheka nini?
Hamna blaza, tuendelee.
Sasa tuendelee, unacheka nini? Unacheka nini? Wewe kila siku mimi nikwambia tu kitu hiko hiko. Sasa unaona unafanya vitu ambavyo unajua kabisa mimi sivitaki, bado unaendelea kufanya. Alafu una msamaha gani?
Ameshasema kwamba yeye anipendi mimi. Mbaya zaidi alinikashifu sana. Kwa hiyo hawezi kuwa na huo upendo ambao unausema wewe. Kwa hiyo mimi swala la yule mwanamke blaza nimeliacha kabisa. Kama swala ni hilo mimi, yani hilo litoe kabisa blaza. Turudishe tu ule urafiki wetu, tuendelee na shughuli zetu kama kawaida blaza.
Sikiza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi nimekuelewa na nimekusamehe. Lakini fanya kama ninavyokuambia mimi ili tuishi vizuri. Unajua tuna mambo mengi sana ya kufanya. Sisi kama watoto wa kiume, kweli mabifu haya wala haina faida yoyote. Tuna deals nyingi sana za
Limeshaisha lile kwa sababu yeye kwanza havutiwi hata na mimi. Na mimi kwa vile wewe umeshaniambia hivyo, sina kabisa hizo habari za hisia na yule. Mimi yule sasa hivi atakuwa kama ulivyosema tu, atakuwa sister yangu nini fresh tu.
Basi poa, limeisha hilo. Mimi nataka niende pale kwa mzee naniliu. Unacheka? Poa, unacheka?
Hamna. Sikia sasa. Inabidi twende tukamalizie na ile kazi. Yule mzee hajanipigia simu. Ila nadhani ndani ya siku mbili hizi atapiga simu. Sasa ile kazi ndio tumeifanya, maana tangu tulivyokorofishana mwenyewe sijaenda kule peke yangu, si unajua siwezi kuendesha zile issue.
Basi baridi, tuanze kwanza kupita kwa huyu mzee nanili, mzee nani huyu hapa bondeni hapa, huyu ambaye ni mgeni mgeni. Twende kwanza tukamsikilize, alafu tutaenda huko bondeni huko sasa.
Sikiliza kwanza, wewe nenda huko. Mimi bado sikurekebisha ile jembe langu, nafuatilia mpini huku kwa Juma.
Ah. Basi baridi haina noma. Wewe ukifika mwanangu unacheka nini?
Baadaye wewe samani.
Sasa ndo
Sura yako sio ngeni machoni mwangu. Inawezekana mimi nikawa kituko kwenye hichi kijiji kwa macho na ishara ulionionyesha mara ya kwanza tulivyokutana mimi na wewe. Nilijiona kama sio mtu mpaka nikashindwa kuuliza nilipokuwa nataka kuelekea. Tuachane na hayo. Mimi naitwa Ibrahim, ndio jina langu. Ni mdogo wake na Gasabo. Kakaangu ana matatizo ya kucheka, labda mtakuwa mnamfahamu kwa hilo jina hapa kijijini. Ujio wangu wa leo hapa kwako, nina machache kukwambia.
Fana, nimepata habari zako. Kwa kifupi tu, kakaangu anakosa amani kwa ajili ya uwepo wako. Ana moyo ambao umetawaliwa na maumivu kwa ajili ya mapenzi yako, ila hawezi kuongea kwa jinsi anavyokuheshimu. Nimeona bora nifikishe huu ujumbe, hata kama atakuja kuniadhibu, lakini najua atapata unafuu moyoni mwake. Nahofia nafasi hii anayotaka usije ukampa mtu mwingine. Mimi ni hayo tu, na kama utahisi nimekukwaza, naomba unisamehe.
Kwa nini hukuniambia mapema? Kwa nini umenyanyasika muda mrefu? Kwa nini hukuniambia kama una mapenzi juu yangu? Kwa nini umenyanyasika kwa muda mrefu? Kwa nini umeshindwa kuwa wazi? Unajua, ni heri kuomba ukakataliwa kuliko kuiba. Ni bora ukasema kuliko ukanyamaza. Haikuwa na sababu ya wewe kuungulika moyoni juu yangu. Ungekuwa tu muwazi. Wewe ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa nini unajinyanyasa mwenyewe? Wewe ni mwanaume ambaye unastahili kukaa na kila mwanamke. Hauna kasoro ya kushindwa wewe kuishi na mwanamke. Usipende kujinyanyasa mwenyewe. Mi taarifa zako nimezipata. Nimezipata kwa ndugu yako. Lakini imeniumiza sana. Ulihisi nitakukataa? Ulihisi nitakupa maneno makali? Ulihisi nitakunyanyapaa? Wewe ni kijana mzuri sana. Na mimi kasoro zako nimezipokea.
Unamaanishaje?
Nimekubali kuwa na wewe. Nimekubali kuwa mke mwema kwako. Naahidi nitakutunza, nitakujali, nitakuheshimu kama mke.
Kuanzia hivi leo, kuwa na amani kuhusu mimi. Na kaa ukijua wewe ni mwanaume wa tofauti hapa kijijini. Tabia zako hazilingani na mwanaume yoyote hapa kijijini. Ni mwanaume mchapakazi, mwenye busara, mwenye heshima, mwenye kujituma, mwanaume mtulivu. Hivyo nina imani nimeokota mwanaume ambaye atanifaa katika maishani mwangu. Sitojali upoje. Ninachoangalia ni mapenzi ya dhati tu kutoka kwako. Nimekubali ombi lako. Vipi?
Fana, hapa nimecheka kweli, wala usi ugonjwa.
Amini ninachokuambia. Nimekubali kuwa mke wako wa halali.